Mpira wa nchi kitu kinaitwa weledi hakipo. Leo kujiweka pembeni kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwanza kabisa mimi nampongeza na naungana naye kwa sababu ya jambo moja. Hicho kitu kinachoitwa weledi hapa. Leo mkuu wa mkoa angekuwa sehemu ya Pamba ambayo either itapoteza mchezo ama Pamba ambayo katika hali ya kawaida tu ya kimpira mchezaji wa Pamba akafanya kosa, blame ya makosa ya mchezaji wa Pamba, blame ya kikosi ambacho atakipanga Fred Felix Minziro itamrejea yeye.
Kwani sasa hivi kutangaza yeye ndo hayupo?
Kwamba okay, timu naomba nimalize kwanza. Kwa sababu tumeshuhudia hapa affiliation ya moja kati ya viongozi wa Singida dhidi ya matokeo ya Yanga na Singida. Leo tunazungumza tofauti kabisa Yanga na Singida, yale matokeo ambayo waliyapata kutokana tu na affiliation ya mtu mmoja. Saidi Mtanda leo kujiweka pembeni kwenye ile essence ya weledi.
Lakini huyo mtu mwenye affiliation ametamka chochote hadharani, ndivyo inavyotakiwa kama kiongozi.
Sasa naomba essence ya weledi. Kwenye ile ngoja kwanza, kwenye sawa Elbo, kwenye ile essence ya Elbo, kosa mlioliweka nyie ni kwamba kwa nini ametangaza.
Baki kwenye ule msimamo unaotambulika kama namba moja.
Saidi Mtanda hata asingetangaza angejiweka pembeni. Mimi nampongeza kujiweka pembeni. Either ametangaza, ngoja kwanza nimalize.
Hawezi kujiweka pembeni Wakanda, unajiwekaje pembeni?
Naomba nimalize kwanza. Sawa, naomba nimalize kwanza. Kujiweka kwake pembeni kwamba chochote kitakachotokea dhidi ya Pamba sasa hivi kwenye hii tension iliyopo sasa hivi. Tension iliyopo sasa hivi kwenye ligi yetu, mindset ya watu wa Simba.
Wakanda ni mchezo.
Unakumbuka Simba aliandika andiko hapa. Andiko la Simba against Mtanda. Ilikuwa andiko la Simba against Pamba. Ilikuwa andiko la Simba against Saidi Mtanda. Kwamba mkuu wa mkoa amefanya vurugu, mkuu wa mkoa amehamasisha vurugu kwenye mechi yao, mkuu wa mkoa sijui katuma maspai. Ile notion ambayo watu wa Simba wanayo, ile notion ambayo watu wa Simba waliiweka against Saidi Mtanda, ile kwa matokeo yoyote ambayo yasingekuwa favor ya Pamba, Saidi Mtanda kingemkuta kitu.
Na yeye alisemaje kwenye ile ya Simba?
Sasa kwa kubaki na usalama.
Alisimama kama mkuu wa ulinzi na usalama, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza.
Sasa pale
Kwenye hili kwa nini kawa mshabiki kwenye hili?
kwenye hili sasa tuje kwenye ulezi.
Kwa nini asingesimama kama mlezi na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama?
Elbo, sawa, tuje kwenye ulezi wa Saidi Mtanda. Yes. Ulezi wa Saidi Mtanda unaweza ukaendelea kubaki pale pale hata kama akijitoa kwenye maandalizi ya mechi. Kwamba nyie nawaachia timu, naombeni muiandae timu kwa ajili ya ushindi against Yanga. Mimi kutokuwa sehemu yenu haimaanishi nimewatenga. Mimi kutokuwa sehemu ya maandalizi haimaanishi Pamba naiweka pembeni. Naiweka Pamba pembeni kwa muda huu kwa maslahi yawezekana, au tunaweza labda for the sake of ile integrity ambayo ama for the sake of image ambayo yeye angeiportray kama angekuwa ndani ya Pamba. Leo hii Pamba ikifungwa, Pamba ikitoa boko uwanjani, Fred Felix Minziro asipopata ushindi, tutarudi sasa bwana. Haya sasa hakuna essence yoyote ya support kutoka, naomba nimalize.
Hakuwepo Mtanda.
Hapa hakuna essence yoyote ya support either kutoka kwa viongozi wa Yanga. Team imeandaliwa na viongozi wenye affiliation, let's say na Simba, ama team imeandaliwa na viongozi ambao hawaja associate na timu yoyote ile ligi kuu. Hawa walioandaa timu hii kwa sababu hawana mapenzi directly na Yanga, wasingefanya kitu chochote cha kuisabotage Pamba. Lakini leo Mtanda akiwa sehemu ya maandalizi, sasa akiwa sehemu amna Pamba, inawezekana yeye Saidi Mtanda kubaki kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama.
Ambao wako chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Inawezekana kwenye football ikawa ni part ndogo. Pale litakapotokea swala la usalama, Saidi Mtanda atarudi. Pale itakapotokea vurugu, Saidi Mtanda atakuwepo. Pale itakapotokea watu wamepigana uwanjani, Saidi Mtanda atakuwepo. Lakini Saidi Mtanda amejiweka wapi? Bwana, nendeni kambini, mimi kambini siji. Mwalimu andaa timu, mimi sitokuwepo. Ila utakapohitaji support ya mkuu wa mkoa, Mtanda hajajiweka pembeni.
Kwa Simba wamejisikia vizuri kwamba kwenye mechi yao alikuwepo kila sehemu.
Subiri, umesikia hapo?
Mashujaa kwenye mechi yao na Pamba alikuwepo kila sehemu.
Saidi Mtanda
Ila kwenye mechi ya Yanga, hii haina mlezi.
Elbo, hakuna evidence.
Hii nendeni kachezeni nyie. Kwamba timu zingine zote 15 za ligi kuu zimejisikia vizuri.
Elbo, hakuna evidence ya Saidi Mtanda against Simba alipanga kikosi. Hakuna evidence ya Saidi Mtanda kwamba alitangaza alipanga kikosi.
Ametangaza mwenyewe. Ametangaza mwenyewe kwamba sio kupanga.
Alitangaza alikuwa kwenye mazoezi.
Ametangaza mwenyewe kwamba kwenye hili anajitoa.
No.
Manake zingine alikuwa 100%.
Kwenye hili, kwamba ile 100% imepungua wapi? Ile 100% imepungua yeye kwenda kwenye maandalizi ya mchezo, kwa sababu pale ambapo yatatokea ya kutokea kutokana na image ambayo Saidi Mtanda sasa hivi anayo ni kwamba chochote kitakachotokea against Pamba, either kwa matokeo, either kwa boko, Saidi Mtanda hatahusishwa.
Kwa sasa hivi yani hatutamweka, yani
Kwa sababu gani? Akiwepo Pamba wakatoa boko, direct tutarudi.
alichokisema Malik Salazo mimi nadhani ndio kilikuwa cha msingi.
Mkuu mlezi wa team ni support wa Yanga, mlezi
Anakinga uzi wake wa Pamba.
Wakanda endapo
Umeelewa? Anakwenda uwanjani, anakuwa kimbele fronti kama ambavyo amekuwa Kwenye mechi za timu zote zingine zilizokutana na Pamba.
Sasa hapo leo Pamba angefungwa Elbo, mtarudi nyie wenyewe hapa.
Angekuwa front tu.
Leo Pamba anafungwa na Young Africans.
Kesho, sorry.
Kesho, yani mfano nasema ni mfano tu. Pamba anafungwa na Yanga hapa. Labda boko limetokea na mchezaji.
Haimwondolei, haimwondolei.
Moja kwa moja watu watamwassociate bana, hii timu kwa sababu tu mkuu wa mkoa Mtanda ni shabiki wa Yanga.
Haimwondolei. Ndio maana sasa tumesema ni udhaifu wa kiongozi, kwa sababu kulaumiwa na kupongezwa ni sehemu ya uongozi.
Na hii si mara sasa Elbo leo
Kama kuna sehemu kakimbia lawama, manake hafai.
Elbo, by the way, si mara ya kwanza mechi ya Simba, mechi ya Simba, mechi ya Simba na Pamba, mechi ya Simba na Pamba.
Ndio maana nimekwambia yes.
Viongozi wote wenye association na Simba, viongozi wote wenye affiliation na Simba, kwa timu ya Pamba ilikaa pembeni, timu ikaandaliwa na viongozi ambao hawana affiliation na Simba. Kwa hiyo hii inawezekana ikarudi ni utamaduni wao kwamba pale ambapo kutokana na ile neno weledi kwamba sisi tunaamini mimi leo nitakaa hapa nikiwa shabiki labda wa Singida, pale utakapocheza against Singida Black Stars yangu, mimi obviously mapenzi ya si wale viongozi ambao wana affiliation na Simba hawakuwepo kwenye timu.
Kwa wakanda mechi na Simba Mtanda hakuwepo, aliwaachia Simba.
Viongozi waliosimamia game ya Pamba against Simba hawakuwa na affiliation na Simba, walikuwa ni wa Yanga.
Sasa wakanda, mimi natokea Mwanza. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie.
Aboji, utakuja kutuambia hapo kuhusiana na kile ambacho kipo kwa Pamba Jiji.
Kuna muda unapoziendea game ambazo ni ngumu, kitu cha kwanza unachofanya ni unatengeneza mazingira ambayo yanakuwa even, mazingira ambayo yatakutengenezea kwamba hata pale ambapo utadondosha alama, utakapo reflect sababu za wewe kudondosha alama, utakuja usimame kwenye ile interview ambayo uliifanya hapo awali kwamba oya, mechi yetu sisi itakuwa ngumu. Kwa hiyo at least unakuwa una grounds za kusimama sehemu. Hichi walichokifanya Ali Shaban Kamwe kustate kwamba wao hawachezi mechi za watu, wanasubiri kucheza mechi zao tu, ni kutengeneza mazingira kwamba hata ikitokea leo Yanga kadondosha alama, fault haitorudi kwa Yanga, kwamba Yanga amedondosha alama labda kwa sababu ya quality ya kikosi chake ni ndogo, ama labda Yanga amedondosha alama kwa sababu hakuwa labda timamu uwanjani. Kitakachorudi hapo ni kwamba Yanga amedondosha alama kwa sababu Pamba Jiji walikuwa motivated na Simba ili waweze kuchukua alama kwa Young Africans. Kwa hiyo hizo ndio hoja ambazo zitakuja ku rise hapo baadaye kwamba tumecheza against Pamba, mechi ya Pamba ilikuwa ngumu kwa sababu viongozi wa Simba labda waliotoa motisha kwa kikosi cha Pamba, waliwaambia Pamba mkishinda kwa Yanga ama mkitoa sare kuna milioni 20, kuna hizo milioni 50. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wao wamekilenga zaidi, kwamba hata pale ambapo atadondosha alama nobody atakea kwamba Yanga amedondosha alama kwa sababu labda uwanjani siku hiyo kina Stefan hawakuwa timamu, labda siku hiyo Djigui Diarra kuna makosa aliyafanya, labda sijui kina Bakari Nondo Mwamnyeto walishindwa kufanya vitu fulani, lakini hoja itarudi, mmewaona Pamba aliyocheza leo. Pamba aliyocheza leo hachezi hivi kila siku. Amecheza hivi leo kwa sababu mpinzani wetu ambaye tunafukuzana naye kwenye ubingwa amehakikisha kwamba Pamba anamtengenezea mazingira ya kuwa motivated ili aje kwenye huu mchezo aweze kutushika shati, mwisho wa siku tudondoshe alama. Lakini genuinely kwangu nikiziangalia mbio zilivyokaa kwa muda huu ulivyo, Yanga yawezekana yuko kwenye ile favor ya kutokuwa na ulazima wa kuangalia Simba anafanya nini kwenye michezo yake. Na hii inatokana na kwamba yeye ndo anaongoza ligi pale juu. Juu yake hamna mpinzani mwingine zaidi, wanaofuata chini ndio wapinzani wake. Kwa hiyo yeye anachotakiwa ku aim kwa muda huu ni kuangalia namna gani ata soften mazingira ya yeye mwenyewe kuwa bingwa kwenye michezo yake. Huku sasa kwa hao wanaomfuata huku chini, wao obviously hawatakuwa wanajiangalia wao wenyewe tu. Yawezekana hiyo hoja ya kucheza mechi za fulani inakuja hapa kwamba mfano Simba sasa hivi anagombania ubingwa.
Ndio.
Obviously ili Simba awe bingwa ni lazima akakae nafasi ya kwanza. Gap la yeye mpaka nafasi ya kwanza kuna almost tofauti ya alama 4 hapo. Hizi alama 4 Simba ku catch up, inawezekana anaweza akafidia kwenye kile kiporo chake ikabaki alama moja. Hii alama moja ni lazima huyu wa juu aidondoshe. Sasa huyu wa juu anaidondoshaje? Hapa kwenye mazingira yetu ya Kitanzania obviously ndipo ambapo inaingia hiyo notion ya fulani anacheza mechi zetu, kwamba Simba obviously atataka kuhakikisha Yanga anadondosha alama. Atadondoshaje alama kwenye mchezo ambao yeye Simba hahusiki? Ataenda anacheza na Azam. Obviously Simba watajaribu kutengeneza mazingira ya game hiyo labda kwa kuipa motisha Azam, which hii haiwagi kitaasisi, lakini inakuwa ya kiwadau zaidi, kwamba baadhi ya wadau ambao wao ni wanamrengo wa Simba watajaribu kutengeneza mazingira team A ambapo itacheza against Yanga, ile team A waihakikishie kwamba oya, kuna bonus hapa milioni 50, kuna bonus milioni 30, which kwetu
Kwa hao wakanda nataka kusema mimi kwa sababu kwetu Mwanza sasa hivi natumika na Pamba.
Sasa mfano mzuri kuthibitisha hili, angalia Saidi Mtanda ambaye ni mlezi wa Pamba.
Ndio. Ndio.
Yeye amejiengua kutoka kwenye hii mechi sio kwa sababu Yoyote nyingine zaidi ya kwamba watu wanahofia anaweza akaitengenezea mazingira ya Young Africans kushinda mechi huku akiitengenezea ugumu Pamba, let's say labda kuhakikisha kwa wachezaji wa Pamba kwamba oya, kuna pesa hapa, achieni mazingira, Young Africans wakote alama. Mechi amewaachia viongozi ambao wao hawana mrengo wa Yanga, obviously kwenye taifa letu watakuwa na mrengo wa Simba, kwamba nyie ndio muiongoze hii mechi. Kwa hiyo kuiongoza ile mechi, kwa sababu huku watakuwa ni viongozi wa Simba, notion iliyopo ni kwamba hii mechi haitakuwa nyepesi kwa Yanga, kwamba Yanga ataenda kwenye mchezo atakutana na ugumu kwa sababu wale viongozi wenye affiliation naye hawapo kwenye hii timu.
Kwa hiyo Wakanda, tunatengeneza ligi gani? Kwa hiyo Mtanda wakati yupo Pamba inacheza na Simba, obviously Mtanda alikuwa anafanya sio kwa ajili ya ubora wa Pamba, ilikuwa ni kwa ajili ya Favor ya Yanga.
Kwa ajili ya Yanga.
Ebo, yani
kwa kujitoa kwake kwenye mechi ambayo inaihusu Yanga, yes ni Pamba na ni mlezi na ni mkuu wa mkoa. Kofia nyingine ni shabiki wa Young Africans, lakini kwenye mchezo wa Simba si alisimama kama mlezi wa Pamba?
Na Nakumbuka
Akasimama. Na kwenye michezo mingine yote anatakiwa kusimama hivyo hivyo. Michezo 30 ya Pamba anatakiwa kusimama hivyo hivyo kama mlezi. Akijitoa kwenye mchezo fulani, manake inamaanisha kuna michezo anasimama kwa ajili ya favor ya Young Africans.
Sasa, Hapo.
Je, tunatengeneza ligi ya aina gani? Unajua mimi moja ya kitu ambacho kimenishangaza ni yeye hiyo kujitoa. Sijajua kama ni rasmi na hiyo naona tu.
Ni rasmi, amezungumza.
Yes, kama amezungumza it's okay. Lakini ni kitu cha hovyo kuwahi kutokea kwa sababu mechi inayofuata ya Pamba si atasimama.
Yaani umesikia
Ili apate nini? Pamba ipate nini? Na dhidi ya Yanga kutokuwepo kwake mlezi ambaye tunaamini anaipa nguvu Pamba, anaondoka ili Pamba iwe dhaifu dhidi ya Yanga. Ama akiondoka kwake Yanga inakuwa bora, Pamba inakuwa bora, asipokuwepo Pamba inakuwa bora, akiwepo haiwi bora.
Pengine Wakanda sasa uje kujibu hapa kwa mujibu wa hoja ambayo ameitoa.
Kwa nini dhidi ya Yanga?